Inapotajwa orodha ya majasusi hatari zaidi kuwahi kutokea nchini Misri na ulimwenguni kote kwa ujumla, jina la Eli Cohen haliwezi likakosa. Mtu huyu alikuwa ni moja kati ya jasusi hatari zaidi na aliyefanikiwa kutoa taarifa muhimu ambazo ziliisaidia Israeli katika vita na mikakati ya kiulinzi, lakini mwisho wake ulikuwa ni wa kuhuzunisha sana. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Eli Cohen alizaliwa mnamo tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 1924 huko Alexandria, Misri, katika familia ya Wayahudi wa Misri. Wazazi wake walikuwa ni wahamiaji kutoka Aleppo, Syria. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa tangu akiwa kijana mdogo, wazazi wake walimlea katika misingi ya kidini na kizalendo. Pia wazazi wake walikuwa wakihamasika na harakati za kuunda taifa la Israel, kwani hapo awali Waisraeli wengi walikuwa wakiishi huko Misri na walikuwa hawana nchi yao. Baada ya kukua, Eli Cohen alipelekwa shule na alisoma katika shule za Kiyahudi za Alexandria. Alipokuwa shuleni, inadaiwa kuwa alifanya vizuri sana katika masomo ya hisabati na lugha, masomo ambayo yalimsaidia sana huko baadaye katika shughuli za kijasusi. Baada ya kumaliza, alifanikiwa kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Cairo. Ilipofika mwaka 1949, Eli Cohen pamoja na familia yake walihamia nchini Israel baada ya kuundwa kwa taifa hilo mnamo mwaka 1948. Mnamo mwaka 1957 alijiunga na jeshi la ulinzi la Misri liitwalo IDF na alikuwa akijifunza mafunzo ya ujasusi. Baada ya kuhitimu mafunzo yake alifanya vizuri sana na akafanikiwa kupata kazi. Inaelezwa kuwa alifanya kazi hiyo ya ujasusi kwa miaka kadhaa, lakini baadaye akaamua kuacha kazi hiyo kwa kigezo kuwa alikuwa amechoshwa na kazi hiyo. Baada ya kuacha kazi akaamua kujaribu kutuma maombi katika jeshi la Mossad, lakini ombi lake halikukubaliwa. Ndipo akaamua kuanza kufanya kazi kama karani wa kufungua jalada katika ofisi za bima za afya huko katika mji wa Tel Aviv. Siku moja baada ya miaka miwili kupita, mkurugenzi aitwaye Meir Amiti alikuwa akipitia majina ya watu ambao walituma maombi katika jeshi hilo. Alikuwa akifanya hivyo ili kumtafuta afisa wa kijeshi aliyepitia mafunzo ya ujasusi ili akapandikizwe ndani ya serikali ya Syria. Sasa wakati akipitia majina hayo, ndipo akakutana na jina la Eli Cohen. Baada ya kusoma sifa zake, akaona kuwa anafaa sana kushika nafasi hiyo. Ndipo akachaguliwa wapelelezi wawili ili waweze kuchunguza maisha ya mwamba huyu kwa siri kubwa pasipo yeye mwenyewe kujua. Na zoezi hilo la kumchunguza lilifanyika kwa wiki 2. Baada ya kujiridhisha na kuona kuwa anafaa, ndipo akamuita ili aweze kujiunga na Mossad. Baada ya kujiunga, alipelekwa katika kozi ya miezi 6 ya mafunzo makali ya ujasusi, ikiwa ni pamoja na mbinu za ushawishi, udukuzi wa mawasiliano, kujificha na kujitetea. Pia alijifunza lugha mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kiibrania na Kihispania katika shule ya mafunzo ya Mossad. Inadaiwa kuwa alifanya vizuri sana katika mafunzo hayo, na baada ya kumaliza mafunzo ndipo ambapo akaanza kazi rasmi. Mnamo mwaka 1961 alitumwa nchini Syria huku akiwa na utambulisho feki, na katika utambulisho huo alitumia jina la Kamil Amin Sabiti na alitambulika kama mfanyabiashara wa Syria mwenye mafanikio aliyekuwa akiishi nchini Argentina. Akiwa na utambulisho huo alifanikiwa kupata kibali cha kuhamia Damascus na akaanza kujenga mahusiano ya karibu na maafisa wa ngazi za juu wa serikali ya Syria pamoja na wanajeshi na wanasiasa. Alikuwa akitumia mbinu ya ushawishi wa kijamii. Pia alifadhili sherehe mbalimbali na hafla kubwa ambazo zilimletea umaarufu mkubwa sana nchini Syria. Na alikuwa akifanya sherehe nyumbani kwake huku akiwaalika mawaziri, wafanyabiashara pamoja na maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi, na alikuwa akiwasambazia pombe na makahaba bila malipo. Pia alijifanya mlevi, kisha akawa anakaa na maafisa wa kijeshi ambao nao walikuwa wamelewa, na alikuwa akianza kuwahoji maswali kuhusu mipango yao ya kijeshi. Inaelezwa kuwa Eli Cohen alitoa kiasi kikubwa sana cha taarifa za kijasusi kwa jeshi la Israeli mnamo mwaka 1961 mpaka mwaka 1965. Na taarifa hizo alikuwa akizitoa kwa kutumia njia ya redio, barua za siri na wakati mwingine alikuwa akisafiri kwa siri na kwenda kuonana nao ana kwa ana. Yafuatayo ni baadhi ya mafanikio makubwa yaliyoletwa na Eli Cohen baada ya kutoa taarifa muhimu katika jeshi lake la Israel. Namba 1, mipango ya ulinzi wa milima ya Golan.
Eli Cohen alitoa ramani za kambi za kijeshi na mabomu. Taarifa hizo zilisaidia kushinda vita ya siku 6 ya mwaka 1967 ambayo alipigana Misri na Israel. Namba 2, nguvu za kijeshi za Syria. Eli Cohen alitoa taarifa za kina kuhusu silaha, vifaa vya kijeshi na mikakati ya jeshi la Syria, jambo ambalo liliiwezesha serikali ya Israel kujiandaa kikamilifu wakati wa vita. Mnamo tarehe 22 mwezi Januari mwaka 1965, maafisa wa usalama wa Syria walivamia nyumbani kwa Eli Cohen, kisha wakaanza kufanya uchunguzi wao wa kina, kwani walikuwa wakimuhisi kwa kipindi kirefu sana huenda mtu huyo alikuwa ni jasusi aliyepandikizwa katika nchi yao na mataifa mengine. Baada ya kufanya uchunguzi wao, walifanikiwa kukutana na redio ya mawasiliano. Pia walikutana na baadhi ya barua. Baada ya ushahidi wao kukamilika, ndipo ambapo wakamkamata na wakamweka chini ya ulinzi mkali sana. Na hiyo ilikuwa ni mnamo tarehe 24 mwezi Januari mwaka 1965. Baada ya siku kadhaa alifikishwa mahakamani na alipatikana na hatia ya ujasusi. Mahakama ikamhukumu kifo cha kunyongwa hadharani chini ya sheria ya kijeshi, na inadaiwa kuwa kabla ya kifo chake alipewa mateso makali sana. Ndipo ambapo taifa la Israel pamoja na yeye mwenyewe waliomba radhi kwa serikali ya Syria, huku akiomba afutiwe adhabu hiyo ya kifo, lakini serikali ya Syria ilikataa. Ndipo ilipofika tarehe 18 mwezi Mei mwaka 1965, Eli Cohen alinyongwa hadharani huko Damascus nchini Syria. Kabla ya kifo chake alimuoa mwanamke aitwaye Nadia Majaldi ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1935, na wanandoa hao walifunga ndoa mnamo mwaka 1959 na wakafanikiwa kupata watoto watatu pamoja. Inadaiwa kuwa kabla ya kifo chake alimwandikia barua mkewe ambayo ilisomeka hivi, mwanzo wa kunukuu: na kuomba mpenzi wangu Nadia, usitumie muda wako kulia juu ya jambo ambalo tayari limepita. Jizingatie wewe pamoja na wanangu, huku mkitarajia maisha bora ya baadaye. Hakika nitawakumbuka daima na kupenda sana mke wangu. Mwisho wa kunukuu. Mpaka hii leo mtu huyu bado anaheshimiwa sana nchini Israel, na kuna baadhi ya barabara pamoja na mitaa zimepewa jina lake, licha ya kuwa kuzikwa Israel, kwani nchi ya Syria ilikataa kurudisha mwili wa Eli Cohen. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa Eli Cohen alimwahidi mkewe huo ndio utakuwa mwaka wake wa mwisho kabisa kufanya kazi hiyo ya ujasusi, na baada ya mwaka huo kuisha, basi atarejea nyumbani na kuishi na familia yake na ataachana kabisa na masuala ya ujasusi. Lakini hakujua kuwa Mungu naye alikuwa na mpango wake. Niambie kwenye sehemu ya comment umejifunza nini kupitia kisa hichi? Mimi naitwa Dennis Jenson. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.